ITV imetembelea katika maduka mbalimbali yanayouza simu za mkononi na kujionea umati mkubwa wa wananchi wakinunua simu hizo, ambapo akizungumza na ITV mmoja wa wafanyabiashara aliyejitambulisha kwa jina la Hamisi Seremani amesema wananunua simu hizo kwa lengo la kuziuza katika nchi ambazo zina uwezo wa kufanya kazi.
Mimi huwa nasafirisha Msumbiji, Comoro, huwa napeleka kule kule, huwa hazisumbua.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya nini?
Sasa ndio kama hivyo nimekuja kufungasha mzigo ninaondoka.
Lakini then jana baada ya serikali kuwa imezima mtambo, kuzima simu, kilichojitokeza sasa hivi ni kwamba huku biashara sisi zimekuwa ni ngumu, lakini tunachokiona kwamba tunaona baadhi ya watu wanazunguka huku, wafanyabiashara hawa wadogo wadogo wanapita huku kwenye maduka yetu wanauliza zile simu ambazo zilizozimwa. Unaona, tunauliza zao wanazihitaji kwa ajili gani, wao wanadai kwamba wanazinunua na kuzipeleka ng'ambo kidogo.
Aidha, wamiliki wa maduka ya simu za mkononi wamesema baadhi ya simu hizo ambazo ni fake na hazina namba tambulishi, yaani email, hazijafungwa na kuitaka mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano nchini kuzifunga ili kuondoa usumbufu kwa wateja na wafanyabiashara.
Simu bado hazijafungiwa, ziko hewani, lakini ni hizo hizo ambazo ukiziuliza email zinakwambia feki, na bado ukiweka line zinasoma. Kwa hiyo bado hatujapata uhakiki zaidi.
Tutazima simu. Wananchi wengi hawakuelewa. Kwanza itakuwa watoe elimu. Hiyo elimu wangewaelezea wananchi kwamba hizi simu tutazifunga network, lakini sio kuzima simu. Wengi walikuwa wakilala wakiamka, wananchi wa kawaida walikuwa wakiamka atakuta simu yake imezimika, haiwaki. Kwa hiyo elimu haikutosha.
Kwa mujibu wa takwimu za mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, zaidi ya simu feki za kiganjani 630,000 zimefungiwa mpaka sasa, ambapo inakadiriwa Tanzania asilimia 2.6 ya simu zote zilikuwa feki. Ni pilikapilika zilizoongezeka ambazo inadaiwa kwamba watu wengi wamekuwa wakitafuta simu mara baada ya serikali kusitisha baadhi ya simu feki kupata mtandao. Hapa nipo katika mtaa wa Agrey na Likoma, kama ambavyo mmeweza kujionea, watu ni wengi wakiwa wamepita katika maduka ya simu wakijaribu kuangalia simu hapa na pale. Kutoka hapa katika mtaa huu wa Agrey na Likoma, eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.